Amani haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Pindua Pindua. Vodacom, power to you.
Bado tuko kwenye usiku wa Rammy Galis ambapo leo alikuwa anazindua rasmi filamu yake ambayo inakwenda kwa jina la Red Flag. Na katika pita pita zangu nimeweza kumuona Mama Chidi Mapenzi, na yeye pia alikuwepo hapa kwa ajili ya kumsupport Rammy Galis. Sijajua kwa sababu labda walicheza wote cha usiku au ni kitu gani ambacho kimemfanya Shamsa Ford awepo maeneo haya siku hii ya leo.
Sababu iliyonifanya kwanza nije ni kwa sababu ni msanii mwenzangu na nimekuja kumsupport kwa sababu mimi ni msanii pia, napenda kazi zetu. Kwa unapoona msanii anapotoa movie yake na ukiangalia sasa hivi watu wanasema soko limeyumba, kwa napata mwamko kuona kwamba movie zetu tayari zishaanza kuja. Na pili kwa sababu ni rafiki yangu, tumecheza wote kwenye Cha Usiku, ni mtu ambaye namfahamu, anapenda sana uigizaji na anaipenda kazi yake, ana discipline. So alipokuja kunifuata akaniambia, Shamsa, please don't miss na movie yangu hivi na hivi naizindua, naomba uje. Kwa nika cancel kila kitu kwa ajili yake, nikaja.
Wakati unaongea mara ya kwanza umesema kwamba sasa hivi watu wanaongea soko limeshuka. Kwani soko halijashuka?
Of course lili drop kidogo, siwezi kuwa muongo, lakini sasa hivi namshukuru Mungu limeshaanza kuja.
Kitu gani kimefanya useme kwamba limeshaanza kuja?
Naona watu wanajua walipokosea na watu wengi wanafanya kazi kwa bidii sasa hivi, wameshajua makosa yao ni wapi. So unaona hata movie tuliangalia ya Rammy Galis, quality nzuri, inaeleweka, yani imeshutiwa ki professional kabisa. So nice story. Kwa tayari yani imeanza kurudi.
Lakini hatujamuona Shamsa siku nyingi.
Shamsa nipo na nakuja very soon. I think the end of this month. Not the end of this month. Month inayokuja the end niko na Gabo, sikujua bonge la movie not tutaizindua kama hivi.
Sio cha usiku kama tulivyokuzoea.
Umo kidogo boss lady.
Anaitwa Shamsa Ford, ni msanii wa filamu hapa Tanzania. Anasema amekuja hapa kumsupport Rammy Galis kwa sababu tu kwanza ni rafiki yake, lakini pia anavyomuona Rammy Galis naye amepiga hatua, anajipa moyo kwamba zile kauli za soko la filamu limeshuka, Bongo Movie imeshuka, sasa zinaenda kupotea kwa mbali. Kitu gani ambacho umekiona kimekuwa tofauti sana na uzinduzi wa filamu nyingine ambazo umewahi kuhudhuria?
Kwanza mimi nimependa ameenda na muda. Kuna zingine mtu anakwambia inaanza saa ngapi afu anachelewa, unaenda na muda. Na pia nimependa wingi wa watu kikweli, tangu tulianza kuzindua movie, naweza nikasema Rammy katika wanaume waliozindua movie kajitahidi sana kupata watu wengi sana. Kwa unaona jinsi gani ni mtu wa watu, watu wanampenda. Na pia nimependa vitu vitu kwenye movie, story, quality, yani kacheza na vile different lugha nini kaipatia, hajatuwekea broken English. So yani I'm happy, yani I'm very happy. Yeah.
Labda kuna kitu gani pia ambacho umejifunza sasa unaona next time nikirudi kama Shamsa Ford nitaiga kitu fulani kutoka kwenye filamu ya Rammy nikiweke kwangu ili niweze kufanya kazi nzuri zaidi?
Bahati mbaya nzuri huwa mimi siigi, huwa mimi natokaga kivyangu na siwezi kusema nitarudi kwa sababu I'm always there Shamsa Ford. Kwa siwezi kusema nitakopi, yani mimi ndo niko hivyo siku zote.
Neno la mwisho kwa wasanii wenzako, neno la mwisho kwa mashabiki, na neno la mwisho pia kwa wale ambao wanaendelea kusema kila siku kwamba soko la filamu limeshuka.
Mimi nachoweza kuambia kwamba wasanii wenzetu, wasanii wenzangu kwamba tusapotiane. Mtu anapokuwa na kazi kama hii, usiwe mvivu, usiwe mzito kuna kumsupport mwenzio, kwa sababu mwenzako anapofanya kitu akiona mwenzio amekuja kidogo inampa moyo, na hata Watanzania wanakuona kumbe wanashikamana watu. Kwa hiyo tusapotiane inapotokea vitu kama hivi, na pia Watanzania wajue kwamba wanunue movie zetu. Tumebadilika kwenye vitu vingi sana, matatizo yote walikuwa wanayasema tushabadilisha, kwa sababu ndo kazi zetu na tunategemea kazi hizi ili kuendesha maisha yetu. Kwa hiyo wategemee vitu vizuri sana kuanzia kwenye movie ya Galis na movie za watu wengine pia.
Taweza kweli kupambana na zile zilizotafsiriwa, zile ambazo mlikuwa hamzitaki?
Zilikuwa mara kwanza za Kihindi zilishika soko, za Kinigeria zilishika soko. Tulivyoingia na tukaziangusha, kwani tushindwe hizo tafsiriwa? Tunaweza.
Shamsa Ford anasema wanaweza, na kweli kama mkiamua it's true mnaweza. Kwani mlishindwa wapi? Mlikuwa juu mka drop, na imani mtarudi tena kama mtatilia mkazo.
Tuwezi kushinda. Tunarudi tena. Yeah. Tusharudi, huoni?
Shemedi ya jambo, lakini sasa kwani umemwacha usiku huu?
Shemeji kalala. Yule mvivu yule kutoka toka hawezi, mvivu sana.
Nakuruhusu tunenda.
Kwa moyo mmoja hata nirudi asubuhi. Na talaka unazikuta mlangoni.
Shamsa Ford anasema kwamba mume wake Chidi Mapenzi amemruhusu kabisa aende hata akirudi asubuhi, ila anahofia tu ataikuta talaka mlangoni.
Jamani tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Facebook.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.